Ajali nyingine imetokea mkoani Morogoro na kusababisha vifo vya watu watano na majeruhi 26 ambao wamelazwa katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Morogoro kwa matibabu. Mganga mfawidhi wa hospitali ya rufaa mkoa wa Morogoro, Dr. Rita Lyamuya, hapa anaelezea zaidi.
Usiku wa leo majira ya kwenye saa 8 kasoro tumepokea majeruhi wa ajali ambayo imesemekana imetokea eneo la Oilcom 88 ambayo ilihusisha basi pamoja na lori. Kwa hiyo katika hospitali yetu wameletwa majeruhi 26 ambao kati yao 25 walilazwa katika wodi zetu. Na pia tumepokea miili mitano, yani kwa maana maiti tano ambazo zimeletwa kutoka katika eneo la ajali. Kwa hiyo majeruhi wamepewa ile huduma za kwanza na wamehudumiwa, na bahati nzuri hawakuumia sana.
Baadhi ya majeruhi wakazungumzia ajali hiyo na kutoa ushauri kwa serikali.
Kulikuwa na tipa. Tipa lile likahama njia, likawa linatufuata sisi kule tuliko. Yule dereva yetu sisi nao tuseme ile gari letu lililopanda sisi likamkwepa, kumkwepa lile tipa nao likarudi tena kule kule. Kule na nili tuseme uso kwa uso yakaingiliana, kwa sababu mimi nilikuwa karibu na yule konda pale, alikuwa sio anataka afungue sasa atoke, yani akaminywa pale pale. Dereva yeye akatoka akafungua mlango akakimbia. Sasa mimi nilikuwa na maluelue ya usingizi. Mwenzangu namuona anakimbia, naambia vipi? Ah, na mimi sikukumbuka hata kuchukua kitu.
Tipa ya Mchina
Yaani ilikuwa jielezea.
ilikuwa sijui ilikuwa inatokea upande upi. Kwa yule dereva wetu alijitahidi sana kumkwepa, kila kimkwepa yule analeta ile gari, kila kimkwepa, mara tukastukia tu mzinga umefanya. Kwa hiyo gari ile likahama kule barabarani likaja huku kwenye majani. Sasa mimi nilivyotoka kutokea pale juu nikanauliza, kwa nini gari mbona ilikuwa kule barabarani huku imefikaje? Kwa hiyo pale dadangu naye yuko odi ya macho naye kaumia sehemu hizi.
Ile ajali ilikuwa dereva wa tipa alihama njia. Sasa sijajua kama alilewa, alisinzia au vipi, lakini alihama saiti ya kwake kuja saiti yetu. Ndipo dereva wetu alipokuja kumstukia kwamba anakuja upande wetu, akabidi amkwepe naye aende upande wake. Ghafla naye akarudi upande wake, ndipo tulipogongana. Kwa kweli kama abiria, kama mwananchi wa Tanzania, naiomba serikali ili swala la kusema magari yatembee usiku kwa kweli ni swala ambalo wanatakiwa walitathmini upya, kwa sababu unapokuwa safarini usiku umakini unakuwa mdogo, huwezi kufananisha na mchana.
Kamanda wa polisi mkoani Morogoro, Wilbrod Mutafungwa, amethibitisha kutokea kwa ajali hiyo. Ni Monica Liampawe, TBC, Morogoro.